KITI TV, sauti yenye nguvu.
Ndugu waandishi wa habari wa Tanzania na wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama mpaka siku ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 11, ambapo tupo kwenye hatua za kuelekea mwishoni kabisa kwenye kuhitimisha kupiga kampeni na kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama ilivyokuwepo awali, tuliwashirikisha kwenye hatua za mwanzoni kabisa zoezi zima la uorodheshaji la wananchi katika mitaa yetu lilipokuwa likiendelea, na hatua ya pili katika zoezi la uchukuaji fomu katika wilaya yetu ya Dodoma mjini, tuliweza kuwashirikisha namna zoezi zima lilipokuwa likiendelea, na ni vema pia kwa kutambua ushirikiano wenu tuwashirikishe pia katika zoezi hili la kampeni tunavyoendelea kulifanya katika mitaa yetu na kwenda moja kwa moja kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi wa 11. Tumewaiteni hapa kwa mara nyingine kwenye ofisi zetu za kanda ili tuweze kuwahabarisha hali inavyokwenda na tunavyoendelea na ziara zetu za kufanya kampeni katika mitaa yetu na jinsi mapokeo yanavyokwenda na serikali na ushirikiano wa watendaji wanavyoweza kutuonyesha katika mitaa yetu na changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo. Tunatambua huu ni uchaguzi ambao umeweza kufanyika kwa mara ya kwanza ambapo chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeweza kusimamisha wagombea wenyekiti zaidi ya 90% katika mitaa yote ya Tanzania bara. Na si tu kuwasimamisha, ni kuhakikisha tunakwenda kushinda na kuiongoza mitaa yetu. Kama kauli mbiu yetu ya chama inavyosema ni kwamba watake wasitake, safari hii ni bampa tu bampa, lazima tuhakikishe tunakwenda kuongoza mitaa yetu na bila wagombea wetu kuenguliwa, na tutakwenda nao mwanzo mpaka mwisho. Tunaye mwenyekiti wetu wa wilaya Dr. Steven Karashani ambaye naye atakwenda kutuelezea, maana ndio kiongozi wetu wa wilaya na ndiye anayefuatilia mchakato mzima wa wagombea wetu unavyoendelea katika mitaa yetu. Ataenda kuelezeni ninyi waandishi wa habari na kuhabarisha umma namna mchakato huu katika wilaya yetu ya Dodoma mjini unavyoendelea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa chama chetu cha Dodoma, tunakualika uje uweze kuteta maneno machache na waandishi wa habari waweze kujua ni hali gani ya kisiasa inavyoendelea katika wilaya yetu. Karibu sana mheshimiwa.
Ndugu wanahabari na wanachama, habarini za leo. Nashukuru kama alivyotangulia kusema mwenezi, tumekuwa tukishirikiana vizuri na wanahabari ninyi katika kuhabarisha taarifa mbalimbali na mwendelezo wa zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa katika jiji la Dodoma. Tuliwaita kama alivyoelekeza mwenezi, tukawaeleza namna ya kuanza kujiandikisha, namna ya uchukuaji wa fomu, namna ya urejeshaji wa fomu, na mwisho tulimalizia pale kueleza kisanga cha katakata ya serikali ya CCM kuogopa kuingia kwenye uchaguzi. Sasa nimewaita leo tena baada ya kila chombo kunipigia simu kutaka kujua utaratibu wa kuendeshaji wa kampeni na namna ya zoezi zima la uchaguzi linavyoendelea huko nje. Kampeni kwa ufupi zinaendelea vizuri. Tunafanya kampeni zetu kama tulivyopanga na ratiba zetu, japo kuna mabonde mengi yanayofanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi huko mitaani. Moja ya mabonde ambayo yapo ni mfano, tuna kata ya Kungu na mgombea wetu yuko mtaa wa Muungano, ratiba yake ilikataliwa kwamba amechelewa, lakini kwa sababu kanuni inaruhusu kufanya marejeo ya katiba, mtendaji wa mtaa yule pamoja na mtendaji wa kata mpaka sasa hivi wanamzungusha, hawataki kupokea hiyo barua ya kuomba kufanya marejeo ya katiba ya ratiba ya uchaguzi kwa maslahi wanayojua wao, kwa sababu nini waeleza na kanuni ila hawaelewi. Lakini kuhusu kampeni, tulizindua kampeni zetu tarehe 20 mwezi huu wa 11, na sisi tunafanya uzinduzi wa kampeni, sio kuzindua mkutano wa kampeni. Tunafanya uzinduzi wa mikutano ya kampeni, kwa sababu kila siku tunafanya kampeni zaidi ya 5, na viongozi tunajigawa kila pande kuhakikisha hawa jamaa pamoja na kutukatakata katika mitaa niliyobaki nayo mitaa 69, kuhakikisha tunaifikia yote na tunatoa elimu kwa wapiga kura ili waweze kutuchagua, tuendeleze gurudumu hili ambalo Chama cha Mapinduzi wameshindwa. Nasema wameshindwa kwa sababu kama wangekuwa wameweza wangeingia kwenye moko. Uchaguzi wa 2024 huu wa serikali za mitaa ilikuwa ni moku ya Chama cha Mapinduzi na wale wanaomuimba mama mama kila siku, kuona utendaji wake wa kazi kama anakidhi vigezo vya kwenda kwenye mtihani mkuu wa mwaka 2025 au anafeli moku ya kwenda kwenye uchaguzi wa 2025 ili atafute namna ya kujipanga. Lakini wanamdanganya Rais Samia kwamba anapendwa, ila wao hawataki kuonekana, ili waonekane wananchi wanampenda kiasi gani. Maana uchaguzi huu ndio ulitakiwa umuonyeshe rais kafanya, au Chama cha Mapinduzi wamefanya, au wenyeviti wao wa mitaa wamefanya, madiwani je wamefanya, wabunge wamefanya. Hii ni moku ya kuelekea uchaguzi wa 2020. Sasa wamekimbia moku, wameingia, wanataka kuingia kwenye mtihani na majibu ya mtihani ambao itawafanya wafeli kwenye kwenda kuongoza nchi, kwa sababu wanakuwa na matokeo feki. Baada ya kusema hayo, nimalize na niendelee sasa kusema timbwili zinazoendelea kufanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye jimbo la Dodoma mjini. Sana sana najua timu ziko Tanzania nzima, lakini mimi ni mwenyekiti wa wilaya Dodoma mjini. Nitajikita ndani ya Dodoma mjini ili hata Watanzania wanaotuona na wale ambao wamepata sekeseke kama hili nao waweze kutafuta namna ya kufanya. Kwanza nitoe wito kwa wanachama wangu na wapiga kura wote. Kuna sehemu ambazo wamekata viongozi wangu kwamba hawana sifa za kugombea baada ya kujua wanaenda kushindwa kwenye sanduku la kupigia kura. Na wapo wito wakapige kampeni ya nyumba kwa nyumba kuhakikisha wale viongozi wanaotaka wapita bila kupingwa wapigiwe kura ya hapana. Hiyo nawahimiza kwa sababu kanuni imesema sawa, kanuni hizi zimesema hakuna mgombea atakayepita bila kupingwa. Kwa hiyo ile mitaa ambayo wamekuwa waoga, hawataki kuingia kwenye uchaguzi wakijua tunawapiga, na wahimiza wapiga kura wote ambao wanapenda haki kuliko kuongozwa na kivuli, waende wakapige kura ya hapana pale ambapo kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyepita kwa figisu figisu, wampigie kura za hapana. Zikipatikana kura za hapana nyingi, mfano amepigiwa kura 70 za ndio, lakini kura 71 ni za hapana, huyo hatakuwa mwenyekiti. Uchaguzi huo utakuja kurudiwa. Kwa hiyo ni waombe wanachama, mashabiki wetu, wananchi kwa ujumla, wasiache kwenda kuwapigia kura za hapana wale viongozi ambao hawapendi, wanaotaka kupita bila kupingwa, kwa sababu ili kwenye jedwali letu kwa mtu ambaye atakuwa amepita kama sisi wanavyotaka, imeeleza hapa kwenye ukurasa wa 42 imeeleza kutakuwa na jina la mgombea, jina la chama, nembo ya chama, weka alama ya vema katika kisanduku cha ndio au hapana. Kwa hiyo sio Chadema sisi ndo tunaelekeza kwamba wapigiwe kura ya ndio au hapana. Hapana, imewekwa kwamba hakuna mtu atakayepita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa mfano kwa hapa Dodoma, nawaambia watu wa Chinyoyo wakapiga kura ya hapana, nawaambia watu wa pale Medeli wakapiga kura ya hapana, nawaambia watu wa Kikopo pale Mnadani wakapiga kura ya hapana, nawaambia watu wa Itega kote ambapo wameenguliwa wagombea wetu wakawapigie viongozi hawa ambao wanataka kuwa viongozi kupita mlango wa nyuma kura ya hapana.
Na ikiwezekana Watanzania wote wakafanye hivyo ili iwe fundisho na kesho Chama cha Mapinduzi taka kukimbia na majibu ya mtihani. Kingine, nina swala lingine hapa katika kata ya Mkonze. Kata ya Mkonze kuna mtaa mmoja unaitwa Chinyika. Ule mtaa wa Chinyika unapakana na mtaa wa Chikoa. Mtaa wa Chinyika uko kata ya Mkonze na mtaa wa Chikoa uko kata ya Mbabara. Lakini kwenye zoezi la uandikishaji kata ya Mkonze walipeleka kule kituo, na watu wa Chikoa kwa sababu wanajitambua waliweza kuvunja hicho kituo kwamba wao hawaitikii Mkonze. Lakini ajabu, msimamizi wa uchaguzi msaidizi analazimisha kupeleka kituo kule polini ili baadhi ya watu ambao wako Chikoa waje kupiga kura kwenye mtaa wa Chinyika. Nimejitahidi kutoa ufafanuzi kabla, maana walivyokata watu wetu niliweza kukutana na katibu tawala wa mkoa, afisa wa uchaguzi mkoa pamoja na afisa wa uchaguzi kutoka TAMISEMI, tukitafuta namna ya wagombea wetu walioonewa kwamba wamezaliwa mwaka 2024 kuona namna gani tunakwamua hili jambo. Walinieleza jambo moja kwamba uchaguzi hauna huruma, kwamba wangewarudisha lakini uchaguzi hauna huruma. Ni wao wamesema kwamba uchaguzi hauna huruma, na mimi nataka kuwaambia na sisi hatutahitaji uchaguzi wa huruma, tutasimamia kanuni. Kanuni ya uchaguzi, kanuni namba 13 imeeleza sifa za mpiga kura. Sijaitweka mimi, hii hapa iko kwenye kanuni. Inasema sifa mojawapo ya mpiga kura awe amejiandikisha kupiga kura katika mtaa husika. Na ukienda mbele, yani awe mtaa husika, yani awe anaishi Chinyika, amejiandikisha Chinyika, ndio anaweza kupiga kura. Na kanuni imewawengua watu wetu kwamba hawaishi katika mitaa husika, mfano mwenyekiti wangu wa mtaa wa Medeli. Lakini mkurugenzi nani mtendaji, yani msimamizi wa uchaguzi wa mtaa wa Chinyika, yeye analazimisha watu wa Chikoa kuja kupiga kura kwenye mtaa wa Chinyika. Mimi nimweleze tu na niwaeleze wa Tanzania, nimemwandikia msimamizi wa uchaguzi, nikampa nakala OCD, nikampa nakala mkurugenzi, nikampa nakala mwandishi nani msimamizi msaidizi wa kata, nikampa nakala msimamizi msaidizi wa mtaa, nikielezea scenario inayoendelea katika mtaa wa Chinyika. Niliwaeleza hakuna mpiga kura atakayetoka Chikoa kuja kupiga kura Chinyika, na hili kuwe na haki na hili kuwe na uvunjifu wa amani ni pale unapovunja haki. Ili amani iwepo ni pale kunapokuwa na haki. Mwenyekiti wangu wa mkoa amemweleza, ameingia kwenye kikao cha baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa pamoja kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, akiwepo na mwenyekiti wa mkoa, amewaeleza juu ya tatizo hili. Mkuu wa mkoa ameelekeza hilo swala litafanyia ufumbuzi, lakini bado naona ofisi ya msimamizi wa uchaguzi iko kimya. Mimi leo nimejitahidi kumtafuta msimamizi msaidizi wa uchaguzi na msimamizi wa uchaguzi jimbo, ili tuweze kutatua hili jambo haraka, tusije tukaleta uvunjifu wa amani, kwa sababu mimi nitawaacha wananchi waamue wenyewe hatima ya mtaa wao, kwa sababu wananchi wenyewe wanatambuana, wanafahamiana, na wao hawako tayari kuja kupiga kura watu wa mtaa mwingine kuja kupiga kura pale mtaa wa Chinyika. Wameniambia mwenyekiti, sisi hatutaelewa. Na mimi niwaambie watu waelewe, tuna Watanzania waelewe. Sisemi kwamba hawataelewa kwamba aidha wamchague kiongozi wangu au mchague kiongozi wa sisi.
Lakini wakae wakijua ili waweze kupata huduma wanatakiwa wapate huduma kwenye mtaa husika. Watu wanatoka Chikoa kuja kupiga kura Mkonze, ina maana hawatapata huduma za kiutawala. Hiyo ni kwanza, hiyo ni hasara ya kwanza ambayo wanaipata, hawatapata huduma ya kiutawala. Maana serikali inaanzia chini. Wao wamepiga kura Chinyika, wamemchagua mtu yoyote yule atakayepita, lakini hawatapata huduma za kiutawala. Maana yake ni nini? Watakuwa wamekuja kutimiza hadhima ambayo sio hadhima yao. Kwa hiyo leo nimeongea na afisa uchaguzi, mratibu wa uchaguzi mkoa ametoa maelekezo na akaelekeza namna ya kufanya, lakini nimeona ni bora na ninyi niwaambie, ili zitakapotokea vurugu kwenye kituo ambacho mtendaji wa mtaa, yani msimamizi msaidizi wa mtaa anakipeleka polini namba 1, na namba 1 haina nyumba, ni polini, anataka wapige kura Ngedere au wale trafiki wanaoshinda pale ndio wakapige kura. Nimempigia simu namuuliza, hebu nieleze mtendaji, msimamizi wa uchaguzi, kwa nini umeweka kituo polini? Ameniambia ni maelekezo kutoka juu. Sasa nimeongea na nyinyi, najua na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo ataona. Tunahitaji mtendaji atuelekeze maelekezo kutoka juu ya kupeleka kituo polini. Maelekezo haya ambayo anayapata kwa watu kuwapora haki yao kutoka Chikoa kuja kota ya Mkonze, wameyapata wapi na faida na serikali na faida gani? Ninaye mgombea hapa, njoo. Wake ninaposema wanaweza akasema mimi nayatoa moyoni tu. Nataka mumsikilize kidogo, dakika mbili tu, ili na Watanzania wamuone kwamba mimi ninayoongea ni yale ambayo nimeletewa na nimefuatilia, nimeyakuta. Karibu uongee kidogo. Taja majina yako na uongee kidogo.
Kwa majina naitwa Peter Benjamin Chamene, mgombea mtaa wa Chinyika, Mkonze, kata ya Mkonze. Hii changamoto ilianzia wakati tunahitaji kuweka ratiba ya kampeni ya uchaguzi kwenye maeneo yetu. Wakati nawasilisha ratiba ya chama changu na wao wakiwasilisha ratiba ya chama chao cha CCM, ilifika wakati tunazioanisha, msimamizi wa uchaguzi msaidizi wa mtaa wangu akanizuia kwenda kupiga kampeni kwenye eneo hilo la Chikoa. Nikamuuliza kwa nini, akasema huko pamezuiliwa, lakini hakunipa sababu. Hii ilinifanya kuwasiliana na uongozi wangu wa wilaya na kuwajulisha hili. Uongozi wangu wa wilaya ulichukua hatua ya kufuatilia na kuongea na mkurugenzi wa uchaguzi. Alikiri kwamba lile ni eneo la Mbabala, wale hawastahili kuja kupiga kura. Baada ya kunijulisha hivyo, tukashauriana na kiongozi wangu kwamba kuongea naye tu kwa kutumia mdomo haitoshi, tunaomba mkurugenzi wa usimamizi wa uchaguzi aweze kupelekewa barua rasmi kwa ajili ya kutoa taarifa hii kulingana na mujibu wa kanuni za uchaguzi. Maana siku zote huwa wanadai kwamba sisi Chadema ni wakorofi, tunafanya vurugu, ili hali wao msimamizi wao msaidizi wa uchaguzi kwa dalili dhahiri kabisa anaonekana kabisa yeye ni chanzo cha vurugu, kwa sababu hataki kusikia kanuni za uchaguzi zinasema nini, yeye ni kuamuru tu. Ilipofika jana, tuliitwa nikiwa na msimamizi wa uchaguzi kata ya Mkonze upande wa chama changu cha Chadema, akatuambia kwamba kituo cha namba 1 kipo vile vile na wale wananchi watakuja kupiga. Tukamwambia sawa, lakini sisi hatukubaliani nalo, ngoja na sisi tufikishe kwa uongozi wetu. Tulichukua hatua ya kutembelea hicho kituo kumuonyesha, maana mimi ni mwenyeji wa pale, kwamba msimamizi wangu wa uchaguzi upande wa Chadema, naomba ukatembelee kituo hicho. Tulichukua usafiri kwenda kuonyesha Kituo, kapiga picha. Kimsingi kituo, hata msimamizi wangu wa kata alishangaa sana kwamba watu watoke kijijini wafunge safari mpaka porini kule kwenda kupiga kura porini. Hii kitu ni cha ajabu. Kwa tukashauriana, tukarudi tena kiongozi wetu wa wilaya tukamjulisha hili, na yeye amechukua hatua kama alivyokuwa akijieleza hapo. Lakini haitoshi, msimamizi wa uchaguzi wa mtaa wetu anahamisha vituo, vimekuwa vinne, lakini kwenye orodha iliyotoka kwa mkurugenzi wa usimamizi inaonekana ni kituo kimoja. Tukijaribu kumuuliza, tunaomba kopi au nakala ya vituo vilivyopangwa watu kupiga kura, hatupi ushirikiano. Hata hivyo, mimi nimekuja kuona kwa msimamizi wangu, kwa kiongozi wangu wa chama wilaya, ndio naona kwamba ni kituo kimoja, lakini yeye kule anasema ni vituo vinne. Lakini vile vile vituo vinne pale mwanzo walipokuwa wanajiandikisha watu, anajaribu kuhamisha kituo kingine tena kipya kingine, anasema kinaenda kwenye mashine ya kusaga ya mtu binafsi mle ndani. Sasa ninashindwa kuelewa kwa nini iende kwenye mashine ya kusaga wakati ofisi za serikali zipo nyingi na vituo viko wazi, na huwa tunapigia miaka yote za ambao huwa tunafanya uchaguzi kwenye mtaa wetu. Kifupi ni hayo, ndio maana tunaona tuje kwenye media ili Watanzania waone kile ambacho kinafanyika na wasimamizi wa uchaguzi. Maana wasimamizi wa uchaguzi moja kwa moja dhahiri wameonekana kwamba wanabezi upande mmoja tu. Asante.
Sasa baada ya kusema hayo, okay, hii ndio orodha ya daftari la wapiga na nini vituo. Vituo hii hapa tunayo, ambayo mimi nilipewa halmashauri, iliyokuwa inaonyesha vituo vya kwenda kujiandikisha na ndio watapigia kura. Sijapewa orodha nyingine, nimeiomba tena nipewe. Nimehakikishiwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba mchana huu atanipatia ili tuone hiyo namba 1 kama ipo kwenye hiyo orodha ya vituo vya kupiga kura. Lakini mimi nisisitize tu, tunapohubiri amani tuanze na haki. Tunapohubiri amani tuanze na haki. Na nimsii, kimaliza nitaendelea kumtafuta msimamizi wa uchaguzi. Nataka nionane na yeye mwenyewe. Nataka nionane na yeye mwenyewe. Nahitaji twende kwenye hicho kituo, aniambie kile kituo kimeanzishwa lini na nani anaenda kupiga kura pale. Na vile vile niwaambie, hakika watu wa Chikoa hawatapiga kura. Hawatapiga kura Chinyika. Maadamu wanawajua, hawatapiga kura Chinyika. Kama wanahitaji kuleta vurugu, sisi hatutaanzisha vurugu, wataanzisha wao. Maadamu nimeshamjulisha OCD, nimemjulisha msimamizi wa uchaguzi, wao ndo wanatakiwa waanze kwenda kuzuia. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mwenyekiti wa mkoa huu, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama analijua hili, ametoa maelekezo. Hivi hawa watu watendaji au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, sielewi wanapata mamlaka gani? Yaani hawatii mamlaka ya mkuu wa mkoa, hawatii mamlaka ya mkurugenzi, hawatii mamlaka ya msimamizi wa uchaguzi jimbo, hawatii mamlaka, sijui wao wanafanya nini. Kwa mfano huyu ananiambia mamlaka, ameambiwa kuweka kituo kule polini na walioko juu. Sasa naomba mkurugenzi atuambie hayo mamlaka ya mtu aliyoko juu ni nani? Na wao kwa sababu ameniambia uchaguzi hauhitaji huruma, na sitakuwa na huruma, na wamezoea Dodoma kuisumbua sumbua, lakini kwa dokta hapa hawatasumbua tena. Mimi nawashukuru sana waandishi wa habari. Sitasimamia kanuni za uchaguzi. Kanuni namba 13, kanuni namba 34. Kanuni namba 34 itawaondoa watoto. Maana ili mtoto ili aje kupiga kura, Tukishakuwa na wasiwasi naye anatakiwa alete vithibitisho vya kupiga kura, passport ya kusafiria, cheti chake cha kuzaliwa na NIDA. Hivyo vitu vitatu anatakiwa vilete, na kanuni imetaja baadhi ya vitambulisho vya kumtambua. Ana kitambulisho cha kumthibitishia uraia wake na ni umri wake, atatoka nje. Kwa hiyo hata wale watoto ni wasii wazazi, msitake kuwaingiza watoto wenu kwenye matatizo ambayo hayana maana kwa huruma za Chama cha Mapinduzi. Watoto wenu siku za uchaguzi, kama mnajua hajafikisha miaka 18, ana uthibitisho, asiende kupiga kura. Kauli mbiu yetu ni ubaya ubwela.
M/KITI TV, sauti yenye nguvu.